Katika ukurasa wa Muhidin Issa Michuzi akiwa Msoga Chalinze anaandika kwamba makinikia, hekaya fupi ya majina ya Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete maarufu kama JK alizaliwa tarehe 7 Oktoba 1950 katika kijiji cha Msoga wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani. Ni mwanasiasa mashuhuri aliyewahi kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015. JK alizaliwa katika familia yenye historia ya uongozi wa jadi. Baba yake Mzee Mrisho Kikwete, katika picha anayoonesha, alikuwa mtawala wa Ukwere wakati wa enzi ya ukoloni wa Uingereza. JK mwenyewe anasema wakati mama yake alipokuwa na uchungu wa kujifungua, baba yake alihusia kuwa endapo mtoto huyo atazaliwa wa kiume, basi apewe jina lake Mrisho kama ishara ya urithi wa uongozi wa kifamilia. Baadaye JK alipewa jina la Jakaya ambalo ni jina la babu yake kwa upande wa mama yake. Hivyo majina yake hayo mawili, Jakaya Mrisho, yanabeba historia na heshima kubwa kutoka kwa ukoo zote mbili za familia yake. Hii ni habari ambayo imetoka katika kurasa wa Muhidin Issa Michuzi kutoka Facebook, akiwa Msoga Chalinze, akiandika makinikia, hekaya fupi ya majina ya rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nasi tumeona tukuletee habari hii ujue kwa nini Jakaya Mrisho Kikwete anaitwa hivyo, na kama alivyoandika Issa Michuzi katika ukurasa huu wa Facebook ambao ameandika kuhusiana na ufafanuzi wa jina la kiongozi huyu mashuhuri nchini Tanzania, lakini Afrika na duniani kote, kwa sababu ni baba wa demokrasia.